Kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa maandamano, waandamanaji wanaounga mkono serikali leo walijitokeza katikati ya jiji la Nairobi wakiwataka waandamanaji wanaopinga serikali kusitisha maandamano na kumpa Rais Ruto muda ili kutekeleza majukumu yake. Waandamanaji hao waliotumia pikipiki waliingia jijini bila fujo, ingawa vurumai zilizuka na kusababisha pikipiki mbili kuchomwa moto na watu wawili kujeruhiwa.
Tofauti na maandamano ya hapo awali, leo jiji kuu lilishuhudia maandamano ya aina yake. Waandamanaji hawa waliofika katikati ya jiji wakiandamana kuunga mkono serikali, wakizunguka wakibeba mabango yenye jumbe za kumuunga mkono Rais William Ruto. Kundi hili lilizunguka katikati ya jiji bila ya kusimamishwa wala kurushiwa vitoa machozi na maafisa wa usalama waliowatazama tu. Hata hivyo, kwa wakati mmoja kundi hili lilikutana na kundi jingine ambapo utata ulizuka. Ni hapa ambapo watu wawili walijeruhiwa vibaya na pikipiki mbili kuteketezwa. Kufuatia tukio hilo, kundi linalounga mkono serikali na kutaka kusitishwa kwa maandamano lilielekea eneo la Green Park. Hapa wakirejelea ujumbe wao wa kutaka Rais Ruto kupewa muda wa kutimiza ahadi zake kwa taifa. Waandamanaji hao pia walifunga barabara ya Haile Selassie Avenue ambako walikita kambi kwa saa kadhaa, na baada ya wao kuondoka katikati ya jiji, vijana wanaoandamana wakipinga serikali walifurika jijini wakijihami kwa bendera na maji. Vijana hao waliendelea kushinikiza serikali kukabiliana na ufisadi na kushughulikia malalamishi yao. Wakati huu polisi wakitizama kwa mbali na baadhi kwa karibu, ila hawakuingilia kati. Na ilipofika jioni, maafisa wa usalama walitumia vitoa machozi kuwatawanya baadhi ya waandamanaji. Maandamano haya yalisitisha biashara jijini Nairobi, huku maduka yakifungwa na magari ya usafiri wa umma yakikosa kufika jijini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.